Pendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi. Anza asubuhi yako kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa, maisha yanabadilika. Ni mimi Binti Josefati, nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Naam, ikiwa ni Julai 19, kurudishwa zizini na mchungaji. Kama vile mchungaji atafutavyo kondoo zake siku ile anapokuwa kati ya kondoo zake waliotawanyika, ndivyo nitakavyowatafuta kondoo zangu, nami nitawaokoa katika mahali pote walipotawanyika, katika siku ya mawingu na giza. Ezekieli 34 mstari wa 12. Tuombe. Asante Baba kwa asubuhi njema, tunajikabidhi kwako. Tunapojifunza maandiko yako asubuhi ya leo, tufundishe, tupatie Roho yako Mtakatifu atuongoze kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Kondoo aliyetanga mbali na zizi ni kiumbe anayehitaji msaada kuliko wote. Ni lazima atafutwe na mchungaji, kwa kuwa hawezi kujua mwenyewe njia ya kurudi zizini. Ndivyo ilivyo kwa mtu ambaye ametanga mbali na Mungu. Hajiwezi sawa kabisa na kondoo aliyepotea, na ikiwa upendo wa Mungu haukuja kumwokoa, asingeweza kupata njia ya kurudi kwa Mungu. Mchungaji yule anayegundua kuwa mmoja wa kondoo wake amepotea hawezi kuzembea kwa sababu ya kundi ambalo limehifadhiwa kwa usalama na kusema, ninao 99 na itanigharimu sana kwenda kumtafuta mmoja aliyepotea. Ngoja tu atakuja, na kisha nitamfungulia mlango wa kondoo na kumruhusu aingie. La, punde tu kondoo anapopotea, mchungaji anajawa huzuni na wasiwasi. Anawahesabu na kuwahesabu kwa kurudia rudia. Anapokuwa na uhakika kwamba kondoo mmoja amepotea, hawezi kulala. Anawaacha wale 99 zizini na kwenda kumtafuta yule aliyepotea. Kadiri usiku unavyozidi kuwa wa giza na wenye dhoruba, na njia inavyozidi kuwa na hatari, ndivyo shauku ya mchungaji inavyozidi kuwa kubwa, na ndivyo utafutaji wake unavyozidi kuwa wa bidii. Anafanya kila juhudi ya kumpata yule kondoo mmoja aliyepotea. Ni faraja kiasi gani kwa mbali anaposikia kwa mara ya kwanza kilio chake hafifu, akifuatilia sauti yake. Ni faraja kiasi gani kwa mbali anaposikia kwa mara ya kwanza kilio chake hafifu, akifuatilia sauti ile. Anapanda miinuko mikali zaidi, anakwenda katika kingo za majabali, akihatarisha maisha yake yeye mwenyewe. Hivyo anatafuta wakati kilio kile kikizidi kufifia, kinamwambia kuwa yule kondoo yuko karibu kufa. Hatimaye juhudi zake zinazaa matunda, aliyepotea anapatikana. Ndipo hamkaripii kwa sababu amemsababishia shida nyingi kiasi kile. Hamfukuzi kwa fimbo, wala hajaribu kumwongoza kuelekea nyumbani. Katika furaha yake anamchukua kiumbe yule anayetetemeka mabegani mwake kama amechubuka na kujeruhiwa, anamkusanya katika mikono yake, akimsogeza karibu na kifua chake ili kwamba joto la moyo wake mwenyewe lipate kumpa uhai. Kwa shukurani kwamba kutafuta kwake hakukuwa bure, anambeba na kumrudisha zizini. Mungu ashukuriwe. Hajawakilisha katika fikra zetu picha ya mchungaji mwenye huzuni akirudi nyumbani pasipo kondoo. Mfano huu hauzungumzi kuhusu kushindwa, bali kuhusu mafanikio na furaha ya urejeshwaji. Hapa kuna uthibitisho wa Mungu kwamba hakuna hata mmoja wa kondoo anayepotea wa zizi la Mungu anapuuzwa. Hakuna hata mmoja anaachwa bila msaada. Kila mmoja ambaye atajiokoa kwa ajili ya kukombolewa, Kristo atamwokoa kutoka katika shimo la uharibifu na kutoka katika miiba ya dhambi. Utasoma Lulu za Uzima ukurasa wa 125 na 126. Huu ni mwisho wa somo la Julai 19, kurudishwa zizini na mchungaji. Tuombe. Asante Baba kwa somo hili la leo. Tunajikabidhi mikononi mwako. Umetupenda, umetupenda upeo. Baba, tusaidie tuenende sawa sana mapenzi yako kupitia jina lako Yesu Kristo. Amen. Kumbuka, Yesu akiinuliwa juu, maisha yanabadilika. Mungu akubariki.
Anakuja, anakuja, Yesu.